Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa Kenyan Media. Karibu ili niweze kukusogezea yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Mambo ni mawili ambayo Rais William Ruto ameweza kusoma. Jambo la kwanza ambalo William Ruto ameweza kusoma ni kwamba hawezi akashinda uchaguzi wa mwaka 2027 bila ya kuungwa mkono na eneo la Mlima Kenya. So, haruke juu, aruke kona kona, aongee venye anataka, hawezi hata kamwe akashinda uchaguzi wa mwaka 2027 bila ya uungwaji mkono wa Mount Kenya. Kumbuka kwamba Mount Kenya ndiyo iliweza kukuja na kura nyingi sana wakamuokoa. Almost 4 million votes waliweza kumuokoa nazo, akamshinda na kumbwaga Raila Amolo Odinga. Ruto ameweza kuona kwamba he is unpopular nationwide, countrywide. Kipindi ambapo ameweza kugundua kwamba he is unpopular kutokana na ukora, ameamua sasa kupembeleza eneo la Mlima Kenya kupitia kwa mawaziri wapya ambao ni Mutahi Kagwe, tuko na William Kabogo pamoja na Lee Kinyanjui. Kitu kingine cha pili ambacho William Ruto ameweza kukirealize ni kwamba Rigathi Gachagua anajipanga. Gachagua anazidi kujipanga kulipisha kisasi katika uchaguzi wa mwaka 2027. Nataka ama ninaomba, sikulazimishi, ila ninaomba uweze kuangalia jinsi ambavyo William Ruto ameamua kupembeleza eneo la Mlima Kenya kupitia kwa vifungo vya Biblia, kupitia kwa waziri wa masuala ya kiteknolojia ICT William Kabogo. William Kabogo ameanza kupita mahala ambapo watu wamejikusanya wawili watatu, anawasomea kifungo cha Biblia na kuwaambia kwamba wapende serikali. Let me tell you, the fact that William Kabogo is from Mount Kenya, it doesn't mean that Mount Kenya now should start supporting William Ruto. Kabogo kabla hajaweza kuingia kwa serikali alikuwa opposition, alikuwa anampigia Raila Odinga kampeni. But William Ruto, because anataka uchaguzi wa mwaka 2027, akaamua kumleta Kabogo ndani ya serikali ili Kabogo aweze kukuja na momentum ndani ya serikali. Wameketi chini, wamegundua kwamba eneo la Mlima Kenya limeweza kukua telezi. There is a disconnect between the Mount Kenya people and the government. Wameamua sasa kitu kilioko ni kuanza kusomea wana Mlima Kenya Biblia, wakiwaambia kwamba there is time for everything. Sasa wakati huu tuachie serikali ifanye kazi nafasi, alafu ikifika kipindi cha kampeni mtaanza kupiga kampeni. Unajua ni kwa nini wameanza kuwasomea wananchi wa Mlima Kenya vifungu vya Biblia? Number one, it is because the ground in Mount Kenya is so hostile. Hawamtaki Rais Ruto, na Ruto ameweza kushindwa kuenda pale. So ameweza kuwatuma hawa mawaziri wapya kwa sababu wale mawaziri wa zamani kutoka eneo la Mlima Kenya wanaogopa, watapigiwa kelele. Hao wapya ndio wako na nguvu mpya, waenda kusomea wananchi vifungo vya Biblia wakiwaambia kwamba mtulie, love your, nasemaje, mpenda adui yako, love your enemy, eh? Penda adui yako. Ninaomba uweze kusikiliza hii strategy kwanza.
So what we are saying as people of this region, because this is where I come from, I have no other place, this is my home. We should be cognizant of the fact that the government should serve us and we must allow government to serve us. Huwezi toka kule umetoka huko ukuje ujue ulikuwa serikalini alafu uanze kusema oh, msikae alafu tukule nini? Kama sasa wewe unaniambia ati haungechukua kazi kwa sababu ya hii serikali.
Mbona hukuja nyumbani kuniambia tutafanya nini? You understand? I am called to serve the people of Kenya. I'm not called to serve Kiambu. Na ndio nasema hata wale wako Kiambu wawache wasiwasi. Mimi huko siko, niko kwa kuhudumia Wakenya katika wizara ya ICT and Digital Economy. Ukiingia sokoni kutafuta maharagwe, uende mahali maharagwe iko, si utanunua? Sasa wewe unataka services kwa serikali lakini unatupa mawe. You understand? We know that government should serve kila Mkenya. Tunaelewana? Government should serve every Kenyan. But also remember that government serves through people. You understand? When you annoy people and you tell them things that they should not hear, of course we are human beings. We should be sensitive, isn't it? So it is important for Kenyans wajue serikali iko kuhudumu na tupatie serikali nafasi kuhudumu. Kwa mfano hapa barabara inajengwa, si ndio? Tutakuwa wazuri kwa serikali ikija kulaunch barabara. Tunaelewana? Siasa iko mbali, 2027 ni mbali ajabu, na hujui utakuwa wapi. Na tutumie Biblia. Proverbs 19 verse 21 says, many are plans in a man's mind, but the purpose of God takes the day. Au sio namna hiyo? Sasa wewe unaenda bus stop kuchukua basi Machakos, watu ya Nakuru wanaingia ya Nakuru, ni kweli? Mtu ya Machakos anaingia ya mtu ya Thika anaingia ya wapi? Na ukipata moja imeandikwa nowhere, utaingia nowhere uende wapi? You understand? Sisi watu wa mlima, we should wake up now. Sio kukimbia tu na kelele. Tukikosa kujipanga tutakaa kwa kelele, na huenda ingine itakuja tukae kwa kelele. You have heard that it was said, love your neighbor and hate your enemy. But I tell you, I love your enemies and pray for those who persecute you, that you may be children of your Father in heaven. Amen. Perceiving us as your enemies. God has a covenant with you to love your enemies and give them space. Without fear or favor. So there is a big disconnect between us, people of the mountain, and government. Big disconnect.
Si hata wewe umeweza kuona hiyo strategy ambayo William Ruto ameanza kutumia kuwatuma mawaziri wapya waende wakazungumze na wananchi wa Mlima Kenya. William Ruto ameweza kugundua kwamba hawezi akashinda kura za mwaka 2027 bila ya eneo la Mlima Kenya. Na William Ruto ameamua kumtuma William Kabogo baada ya eneo la Mlima Kenya kusema kwamba wao wataweza kumuunga Daktari Fred Matiang'i mkono ili kuja kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Ladies and gentlemen, Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba yeye presidential candidate wake mwaka 2027 ni Fred Matiang'i. Chama cha Jubilee kikiongozwa na Secretary General Jeremiah Kioni ameweza kuomba wananchi waweze kujiandikisha kama wapiga kura ili kumpigia kura candidate wao ambaye ni Fred Matiang'i katika uchaguzi wa mwaka 2027. Sasa baada ya Rais Ruto kuweza kugundua hayo, ameamua kuwatuma magavana wapya kwenda kuwapembeleza wana eneo la Mlima Kenya. Let me tell you, ladies and gentlemen, sio eti kwamba lazima uweze kupembeleza serikali uipigie magoti ndiposa iweze kuwapea maendeleo wana Mlima Kenya. Hata mimi mahala ambapo ninatoka, sio eti kwamba lazima tuweze kupigia William Ruto magoti tumwambie tutakupigia kura ndiposa uweze kutupea maendeleo. Maendeleo ni lazima tuweze kupata sisi kama wananchi, kwa sababu tunalipa ushuru. Hicho ni kitu ambacho unapaswa kujua. Sio eti kwamba uweze kumpanguza William Ruto miguu ndiposa aweze kukupea maendeleo. Hapana, maendeleo ni ya kila Mkenya. Iwe upo ndani ya serikali ama iwe upo nje ya serikali.
Lazima uweze kupewa maendeleo, na maendeleo si ya kupembeleza, jinsi ambavyo Bwana William Kabogo anasema eti kwamba lazima muweze kupembeleza serikali wape maendeleo, eti kwamba hauwezi ukapingana na serikali na ikupe maendeleo. Okay, basi kama wanaona eti kwamba lazima tuweze kupembeleza serikali ndiposa iweze kutupea maendeleo, na sisi basi wanapaswa kuweza kutupembeleza ndiposa tuweze kulipa ushuru, because they are taking our taxes forcefully. We also should act hostile to this regime. Tangia 2022 walipoweza kutuambia kwamba watafanya kazi, watafanya kazi, watafanya kazi, watafanya kazi, mpaka sasa hivi hakuna kazi ambayo wananchi wanaweza wakaona kwamba imeweza kufanywa. Jana niliweza kuona William Ruto ameanza kunyang'anya wanajeshi pesa za mankuli, lunch. Ameanza kunyang'anya maafisa wa KDF bajeti yao ya chakula. Na ukiangalia hizo pesa zenye ananyang'anya wanajeshi, sioni iwapo zitaenda kufanya kazi. Sioni kabisa. Ladies and gentlemen, sioni. Sioni kama zitaenda kufanya kazi. Hizo pesa zitapotelea mifukoni mwa wanasiasa. William Kabogo lazima aweze kujua kwamba sio eti kwamba Gachagua ndiye aliweza kufanya wananchi wa Mlima Kenya wakahama kutoka kwa serikali. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele. William Kabogo lazima aweze kujua kwamba sio Gachagua aliweza kufanya wananchi wakahama kutoka kwa serikali. The reason as to why the Mount Kenya people are so hostile to William Ruto, it is because of fake promises. Aliwaambia ataunda barabara. Aliambia kina mama atawapea mtaji wa kuanzisha biashara. Aliwaambia serikali ni ya mama mboga na vijana wa bodaboda. Aliambia vijana wa bodaboda kwamba atawapea pesa waanzishie vyama. Umeona hizo pesa zikipeanwa? Umeona? Rais Ruto akasema kwamba Mau Mau Road itaundwa wapi? Rais Ruto akasema kwamba hataweza kuleta viongozi wa opposition ndani ya serikali wapi? Those are fake promises. Fake promises. Number two, the reason as to why serikali hii bado imeweza kukataliwa na wanamlima Kenya, it is because of politics of betrayal. Yaweza ikawa kwamba wananchi wa Mlima Kenya hawakukuwa wanampenda Rigathi Gachagua hapo mwanzo. Yaweza ikawa kwamba wanamlima Kenya hawakukuwa wameweza kumpenda Rigathi Gachagua kutoka hapo mwanzo, lakini the fact that William Ruto betrayed him made Mount Kenya people to love Rigathi Gachagua, because William Ruto ganged the MPs against Rigathi Gachagua. And the reason as to why waliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, it is because alikuwa anapigania eneo la Mlima Kenya. Hicho kitu ndicho kimeweza kuwafanya wana Mlima Kenya kuweza kumpenda Rigathi Gachagua na kuweza kumkataa William Ruto. So hata William Ruto aweze kutuma Angel Gabriel, hata William Ruto aweze kumtuma Jesus, aweze kutuma prophets, hata aweze kufufua Dedan Kimathi, hata aweze kufufua Jomo Kenyatta, Mlima Kenya imeenda na imeenda, imeenda kabisa. Unanielewa wapenzi watazamaji? So William Ruto is doing zero work. Zero work. Number two, the reason as to why wana Mlima Kenya wameweza kuhama kutoka kwa hii serikali, na wala sio haya maneno ambayo William Kabogo anasema, it is because of politics of divide and rule. Mlima Kenya ilikuwa imeungana pamoja, walikuwa wanazungumza kwa sauti moja, lakini President Ruto yeye anataka kuweza kupasua mlima iwe pande mbili. Kile kitendo kijaweza kufurahisha wanamlima. The Gema people are united. Unanielewa wapenzi watazamaji? The Gema people are united. Hayo mambo ndio yameweza kufanya kwa kukataa serikali ya Bwana Ruto. Number 3, number 4, it is because of corruption. Proceeds of corruption.
Pesa zinaombwa za mikopo, hatuoni mahala ambapo zinaenda. Serikali la taifa letu ama serikali ya taifa letu la Kenya inaomba mikopo, inapotea. Tunatolewa ushuru mwingi, hizo pesa hatuoni mahala ambapo zinaenda. Politics of corruption, deceit and corruption. Number 4, number 5, kitu ambacho kimeweza kufanya wanamlima Kenya wakakataa serikali ya Bwana Ruto. William Ruto kipindi cha kampeni aliweza kusema kwamba hakuna yeyote mwenye atakuja kufurushwa kutoka kwa shamba lake. Hakuna Mkenya mwenye atatoka kazini akuja apate kwamba vyombo vinamkaribisha kwa njia. Lakini hayo yote tisa, inaonekana William Ruto alikuwa anadanganya, kwa sababu watu wa Gikomba wanafurushwa kutoka mahala ambapo wanafanyia biashara, nyumba zao zinabomolewa jijini Nairobi, vibanda vyao vya kuuza mtumba vinabomolewa. Hayo mambo yote yameweza kufanya William Ruto kukataliwa. Number 4, high taxation. Wala sio haya mambo ambayo William Kabogo anasema kwamba sijui Rigathi Gachagua ndiye ameweza kufanya wana Mlima Kenya wameweza kuhama kutoka kwa serikali. Sijui wazo lako ni lipi? Je, William Ruto atafanikiwa kulirejesha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali ama anapigia mbuzi gitaa?